Tenisi ya kanda ya Afrika ya Mashariki yamekamilika hii leo hapa jijini Nairobi, huku timu ya Kenya ikiibuka na ushindi katika vitengo vyote. Mchezaji wa Kenya Jason Mbogoro wa kundi la wavulana wasiozidi umri wa miaka 14 alimbwaga mpinzani wake kutoka Rwanda Junior Hazikumwami kwenye seti mbili za 6-0 na 6-2. Katika mechi ya wavulana wasiozidi umri wa miaka 16, Mkenya Derrick Omondi alimshinda Joseph Shizia kutoka Rwanda seti mbili za 6-3 na 6-4. Katika mashindano ya kinadada, Alicia Owegi aliibuka na taji la wachezaji walio chini ya umri wa miaka 14 kwa kumshinda Lia Kiamosiman kutoka Uganda.
It's the qualification for the Africa competition. For the under 14, they are qualifying to play in South Africa in March. For the under 16, they are qualifying to play in Tunisia in April.
Burundi used to dominate a lot. Now we've been practicing, we've been doing all we can, and Kenya now is dominating in the region.
The competition is, it's not easy and also it's not that tough. Players also have improved and it's different from last year's.
This game he's done right now, he tried his best because last year Derek won him 6 love, 6 love, but today he won him 6-4, 6-3.